Yaani mnaendana kila kitu kwenye kununa kila kitu.
Tuko kwenye mazingira, tuko kwenye mazingira ya kumaliza chakula cha akili na
Mhm.
Mm.
sasa hivi tunadhani tunamaliza na hiki ambacho kinazungumzia kwa mujibu wa takwimu, sio za sensa.
Ndio.
Mm.
Takwimu zinasema kwamba wakati wa vita na majanga mbalimbali, idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa huwa ni wa kiume na hakuna anayejua ni kwa nini.
Mm.
Mm?
Wakati wa majanga, iwe ni njaa, iwe ni vita, iwe ni machafuko, iwe ni corona. Sasa unajua kwa mfano kama kipindi cha corona kile, watu wanajifungia sana ndani, sio kama unanielewa.
Mm.
Maanake kama unajifungia ndani means kwamba kunakuwa ndani hakuna shughuli ya kufanya. Unajua hata kuna wakati mnaweza mkaa mnaangalia movie. Movie inaisha inaingia nyingine, ndo hakuna kutoka nje na nini.
Mm.
Sio kama unanipata vizuri. Kwamba mshughuli unakuta tunamwangalia kafuna ndo tunaangalia movie, si ndo hichi hivi tunaangalia movie.
Nakupata.
Unakuta mwanaume sasa baada ya kuangalia movie amehamisha macho anakuwa anamwangalia mke wake.
Hapo unatoa sana mfano kwa Silvia leo.
Huu ni mfano kwa sababu unakuta corona ndo imepamba huko nje moto, corona, corona, vyombo vya habari wanaangalia movie, unakuta ndo
Amenikumbusha kitu kimoja. Mm.
Mm.
jamaa amemwangalia mke wake. Sasa mke anambia bwanangu, TV mbona uangalie unaniangalia huku? Anambia yani hii corona kwa kweli mimi nikifikiria iko.
Tom.
So wakati walikuwa wanaumia kukaa ndani
Wakati mume wangu nani corona hii, hebu nenda ndani kaniangalie,
ile karantini.
Ongea basi vizuri.
kuna kakopo fulani kapo ndani pale, kaangalie labda tunaweza tukapata dawa ya corona. Alafu mambo mengine yanakaa yanaendelea.
Amenikumbusha kitu Tom, ni kweli kabisa, na hii ilithibitika wakati wa corona. Unajua kuna mtoto alizaa na kaka yake pia, mtoto wa kiume.
Wewe wana kakake. Kuna watoto wewe unasema na kakake, mbona jambo la kawaida.
Babake mwingine.
Kuna watu yani mtu aliwajaza mimba dada zake wawili. Ukusikia hiyo?
Wakati wa corona ni kweli.
Dada zake wawili aliwapiga ujauzito.
Mm.
Lakini tulivyofuatilia nyuma tukagundua corona. Sababu ni ile tu kwamba hakuna kutoka nje.
Mhm. Mm.
Alafu unakuta hapo kuna kimchumba chako kipo mtaa wa 4, ukiambia tukutane inakuwa ni ngumu kuonana. Alafu ndani unakuta dada zako wanazurura zurura.
Mm.
Sio kama unanielewa. Unakuta alafu kuna wale akina dada ambao unakuta wakati mwingine wana mionekano mizuri.
Mm. Jamani.
Sio kama unanipata.
Mm.
Alafu wewe ndo blaza umekaa pale ndani, unakuta sister anapita hapo ndani ana muonekano wa kawaida kabisa.
Mashallah.
Anaonekana vizuri. Alafu ukiangalia yule dada wa pembeni, unakuta si brother unakula anakunywa ya maziwa.
Kaka nikuandalie chai. Mm.
Ukiangalia unasema sasa nafanyaje mwezi wa pili corona imeiva. Alafu unaangalia dada yako yuko kuna vitu vinawezekana.
Tom una dakika moja tu hapo. Haya, Tom una dakika moja tu hapo.
Unaangalia kabisa unakuta dada amenona kuliko hata nani yao. Ladies and gentlemen, niseme kwamba niwashukuru wote ambao wameamua kuungana nasi kwenye chakula cha akili, na hii ni kurasa mpya na tuko kwenye Selous FM Radio.
Mm. Ndio. Mhm.
Ndio.
Na kwa wale ambao wanatupata pia kutoka Lindi, Ruangwa huko, wanatupata kutoka kule Mtwara, nitajie kijiji kimoja kule Kunchenu, Kunilo, Mauta, Chitoholi.
Mm. Mtwara, Mahuta, Chitoholi,
Wanasema Kunchinu,
Tandaimba huko ni
Tandaimba tunasikika pia.
Tandaiba, lakini bila kuwasahau ndugu zangu wakongwe kabisa, ndugu zangu kutoka pale Mbinga Town, Mbinga mjini, Mbinga mbinguni, Nyasa peponi.
Mikadi huko. Mm.
sasa usiongee kwa kukasirika basi ukiwa unawataja.
Kutoka pale Mbinga mbinguni,
Ehe.
Wacha
Wayo, kumbe una tabasamu
Nyasa,
Oyo.
nzuri.
Nyasa peponi.
Huko ndo nyumbani kwenu, sasa lazima
Ehe.
Unaambiwa kwamba Mbinga mbinguni, Nyasa peponi, maanake unafika kwanza mbinguni alafu ndo unaelekea Nyasa
upalingie fulani.
Mm.
peponi.
Mm.
Afu huko Nyasa kuna utalii huko.
Hatari sana. Nimeenda
Eh.
Kuna ziwa Nyasa huko.
kule kuna sehemu moja inaitwa Madenge pale, nikutana wadada wadada, ni
Mm.
Mm.
vyetu sikuwa na hela ikabidi tunywe mtulivu.
He.
Nasema shukrani sana.